Msikilizaji, kwenye sehemu ya pili ya msimu wa pili simulizi siri za familia. Tulipokuwa katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Afande Konyo pamoja na mtaalamu Freitos walikuwa wanataka kutoroka ndani ya nchi ya Tanzania wakiwa wanataka kukimbilia ndani ya nchi ya jirani ya Kenya. Lakini kufikia mpakani hapo, Konyo alikuwa ametegemea kukutana na jeshi mpakani, lakini hakuwa kwa kiasi hicho. Alijua tu kwamba kutokana na udogo wake basi wamemwekea wanajeshi 4 hadi 5 hivi, lakini haikuwa hivyo. Lilikuwa ni lundo la wanajeshi. Alimgeuzia uso wake Freitos ambaye naye pia alifanya hivyo na kusababisha macho yake yakutane. Vipi, utafanyaje? Freitos swali hilo likawa limemtoka kwa kionekanika kujawa na hofu kwelikweli. Kwenye akarejesha uso wake mbele na kuziachia pumzi kwa nguvu. Jiandae kwa lolote lile. Sitopunguza mwendo hata nusu ya mwendo nilionao. Najua turushia risasi. Najiandaa kwa hilo. Hakika Konyo hakuwa ametania. Alikuwa analimaanisha kabisa hilo swala. Akaweka umakini kuifuata njia hiyo ya mpaka kwa mwendo ule ule. Freitos akachoma bastola yake na kuiweka tayari. Makamanda, makamanda, jiandaeni kwa shambulizi. Kiongozi wa platoon na kikosi hicho kilicho kimefika mpakani hapo kwa agizo la kumkamata Konyo alitoa amri hiyo mara baada ya kuona gari lilokuwa mbele yao lilikuwa linakuja kwa kasi licha ya kuweka alama zote za kuzuia. Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya pili, ni simulizi iliyotungwa na Bwana Hansi Marcelin na kusimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012, ndani ya SMX App na kunaipata kwa haraka pia bila kusubiri. Tunaendelea msikilizaji na simulizi yetu. Kufumbana kufumbua tayari gari hiyo iliyokuwa ikiongozwa na Konyo ikapita katika mpaka huo na kuondoka na kizuizi kama vile poti iliyokuwa ikikatiza juu ya maji. Wanajeshi wote walisogea pembeni. Shambulia! Amri ikafuata bila kupoteza muda, wakaanza kuishambulia gari hiyo. Lakini kwa kuwa Konyo alikuwa ameshajiandaa kwa tukio hilo, alitembeza gari kwa mtindo wa zigizaga na kuacha wanajeshi hao bila sababu yoyote ile. Ingieni kwenye gari tumfuate. Kamanda akatoa amri iliyofuatiwa na utekelezaji. Lakini kwa kuwa maafande wa jeshi la wananchi walikuwa wakijiandaa kwa tukio hilo ambalo pia walikuwa hawajafikiria kama litatokea, walijikuta wakiwa wanaachwa mara baada ya gari walikuwa wamefukuzia nazo eneo hilo kutokuwa na uwezo wa kuifukuza gari hiyo ambayo yenyewe kwenye matuta ilikuwa ikipita kama vile ipo kwenye ardhi tambalale. Hakukoma. Taarifa ikatolewa makao makuu, ambapo makao makuu napo bila kuchelewa ikaomba msaada wa jeshi la Kenya kumdhibiti Konyo kwa kutuma taarifa zake kwa jeshi hilo. Konyo na Freitos baada ya kuhisi wamefika sehemu salama ambapo hakuna aliyekuwa akiwafuatilia kwa nyuma, wakapunguza kasi kwa kujipongeza kuachia vicheko vicheko vya ushindi. Walikuwa tayari wameshafika eneo la maili 9 nchini Kenya. Wagongesha pamoja mikono yao na light kama wangelikuwa na vinywaji mikononi mwao basi cheers ndo ambayo ingefuata kwa kugongesha bilauri zao za vinywaji hivyo. Sija kucheza mchezo kama maishani mwangu. Konyo alianzisha mazungumzo huku bado akiwa anaonyesha kwamba ni mwenye furaha sana. Ila shukrani na sifa ziende kwa yule mwanaharamu Zigamba. Yeye ndiye alinifundisha namna ya kuitawala gari ikiwa katika mwendo. Maana wengi hushindwa kabisa swala hilo kutokana na usukani kuwa laini sana kama uzi. Akaachia pumzi kwa nguvu mara baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo. Ila hilo halinizuii mimi kutimiza azima yangu ya kumuua nitakapompata. Lazima nimuue, lazima pamoja na Martin. Akaongezea maneno hayo huku akiwa amekunja uso wake kwa ghadhabu kweli kweli. Hilo lipo wazi, lazima wafe au wapuuzi. Hilo lipo wazi, lazima wafe au wapuuzi. Nipo naye bega kwa bega. Freitos alizungumza maneno hayo yaliyokonga moyo wa Konyo. Nimefurahi sana kwa maneno yako aise. Sasa sikia Freitos, tuwe tayari kuishi na jamii ya Wamasai wa Kenya. Ni wakarimu kama wa Tanzania kule. Kwa nini Wamasai? Umepanga nini kaka? Sikia. Tukijaribu kuipachika hata pua yetu Athi River tu, achilia mbali Nairobi au Mombasa, tumekwisha. Bila shaka tutakuwa tumewekewa mtego huko. Umepanga twende wapi? Masai Village. Huku akiwa anachia tabasamu, Freitos naye kama ameachia tabasamu. Kwa heri Tanzania kwa muda. Alizungumza Freitos huku tabasamu hafifu likiwa liko kinywani mwake. Ondoa shaka, tupo nyumbani pia. Vizuri ni kwamba tupo na passport, kwa hiyo ni furu utawala yani. Aminia kaka. Wakaendelea safari wakiwa wanaifuata barabara ya Athi River kabla ya kuiacha walipokuwa wamekamata barabara ya kuelekea Masai Village walipofika Isinya. Hospitalini Palestina. Siku iliyofuata. Mama, ndo tumeruhusiwa lakini mbona Joyce simuoni tangu jana? Karima kama ameachia swali hilo kumwelekea mama yake wakati akijiandaa kuondoka. Sijui mwanangu, mara mwisho alisema kwamba anaenda kumwangalia baba yake, tangu hapo hatujaonana tena. Tunafanyaje sasa mama? Mimi naona tuende nyumbani kwa tutapata akili mpya. Karima aliacha pumzi ndefu kishingo upande kabisa, akaamua kukubaliana na wazo hilo la mama yake.
Akakamatia magongo mawili aliyokuwa amepatiwa baada ya kulipia kiasi kadhaa cha pesa. Akasogeza kwenye kwapa zake na kujiandaa kunyanyuka. Mamake alitaka kumsaidia lakini akamwambia kwamba anaweza kunyanyuka mwenyewe. Akamwacha Karimu akasimama. Halafu mwanangu, nimesahau kuambia, yule mwanaume mfupi mnene aliyejitambulisha kwamba ni mfanyakazi mwenzako amenipatia kiasi cha pesa lakini nimechota kidogo. Karimu akamkatisha. Mama, hakuna haja ya kujieleza. Najua ni siku nyingi sijaenda kazini. Hakuna kuleta pesa nyumbani kipindi hiki, kwa hiyo ni haki yako kutumia. Tena hakukuwa hata na haja ya kuniambia kama wafanyakazi wenzangu wametoa pesa. Hakuna mama. Huku akiwa anamalizia na tabasamu akiwa tayari ameshasimama wima pamoja na mgongo na magongo yake aliyokuwa amempa uimara wa kusimama. Sawa kijana wangu. Hilda, hebu beba hivyo vyombo hapo twende. Hilda akafanya hivyo. Wakaanza kutembea taratibu akiongozana na Karim pembeni yake mara baada ya kuaga majirani yao katika wodi hiyo. Kwani aliwataarifu watu wa kazini kuhusu kulazwa kwangu hapa? Ni mimi nilienda kazini kwao kuambia. Walikuwa wamekuja hapa kwa mara mbili hivi, lakini mara zote walizokuwa wakija hapa walikuwa wanakosana na wewe. Mara ya kwanza walikuwa wengi, kipindi hicho upo chumba cha upasuaji. Na jana jioni amekuja huyo peke yake, lakini alizuiwa kuingia, hivyo akaniita mlangoni kwa sababu alikuwa amechukua namba zangu na kunipatia kiasi cha fedha. Sawa, Mungu abariki. Amina. Wakaendelea hatua zao taratibu kuelekea nje. Walipofika nje ya jengo hilo la wodi, Karima akasimama na kusababisha wenzake pia wasimame. Waligeuza nyuso zao kumtizama, walitambua kwamba kuna kitu ambacho alikuwa akitazama mbele yake kwa umakini sana. Na waligeuza nyuso zao mbele huko alipokuwa akitazama Karimu. Joyce, Karimu alizungumza baada ya kumuona Joyce akija mbele yao kwa mwendo ulioonyesha kwamba hakuwa sawa kabisa. Karimu alijaa mswadi kibao ndani ya uso wake wakati akiendelea kumtazama Joyce ambaye alikuwa ameivaa sura ambayo mara ya mwisho alikumwona nayo ilikuwa ni siku ile aliyomueleza kwamba hatofunga naye ndoa tena. Akaongeza umakini kumtazama huku akiwa anasubiri kwa shauku ya kutaka kufahamu kipi kilichomkwaza. Joyce baada ya kuwafikia alijikumbatisha kwa Karimu na kuanza kuachia kilio ambacho alikuwa amekizuia kwa muda mrefu. Karimu akashangaa. Aligeuza uso wake na kumtazama kwa mshangao Joyce aliyekuwa amekumbatia mwili wa mama yake. Haya, nyamaza mwanangu. Niambie sasa nini kinachokuliza? Mama, baba. Baba, mama, huku akilia. Baba, amefanyaje babako? Karimu alibaki kimya kwa kumtazama Joyce wakati akiendelea kuzungumza na mama yake kwa mtindo wa kulia. Amekufa. Karimu alishtuka sana. Unasemaje? Akauliza kwa kumtazama Joyce kwa macho yaliyokuwa yamejaa huruma pamoja na mshangao. Hebu twende kwanza mwanangu. Twende kwanza tukakae chini unieleweshe vizuri. Alizungumza Karimu huku akiwa anamuongoza Joyce kuelekea upande wa mapumziko. Wakiwacha Hilda pamoja na Karimu wakiwa wamesimama pale pale. Hilda akajisogeza kwa Karimu ambaye alikuwa macho yake ameelekeza kule alipokuwa akielekea mama yake pamoja na mpenzi wake. Karimu, Hilda akaita kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa upole. Karimu aligeuza uso wake na kumtazama, akamtazama bila hata kuzungumza neno lolote lile. Karimu, kuna jambo nataka nikwambie lakini ni muhimu kuniambia sasa hivi. Akatikisa kichwa kuitikia, hapana. Haupaswi kuniambia sasa hivi. Ona mwanamke ninayempenda yupo katika hali kama ile, siwezi kabisa kuzingatia unachoniambia. Lakini Karimu, ni cha muhimu. Hapana, hakuna kilicho cha muhimu kwa muda huu kwangu zaidi ya kujua hali ya mpenzi wangu sasa hivi. Nisamehe Hilda, utaniambia baadaye. Kitunze hadi hapo baadaye Joyce atakapokuwa sawa. Alizungumza Karimu kwa kianza kutembea kwa kujichechemeza tu kwa kutumia yale magongo kuelekea upande aliko mama yake pamoja na Joyce. Hilda alibaki ameganda akimtazama kwa masikitiko sana. Pole binti yangu. Kifo ni haki ya kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Ndio maana maandiko yanatukumbusha kwamba ewe mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zako zinahesabika. Kwa hiyo sio swala la kuhuzunika sana, na cha muhimu ni kumwombea baba yetu apate pumziko la milele. Mama Karimu alizungumza kimfariji Joyce aliyekuwa amemwegemezea kichwa chake kifuani mwake mara baada ya kuketi alipokuwa amefika sehemu ya mapumziko. Asante mama, lakini naumia, sikuwa nimejiandaa katika hili. Ona, nimezungumza naye jana, tumetoka naye hospitali salama hadi tukawa tumefika nyumbani ambapo ndipo mauti ilipomkuta. Naumia mama. Huku akimalizia kwa kilio alichokuwa akijaribu kukizuia. Kwa nini ambacho kilimkuta kilichopelekea mpaka mauti yake? Karimu naye alifika alipokutia swali hilo likiwa limetolewa na mama yake. Joyce alibaki kimya akiyafuta machozi yake katika macho yake huku akiwa anazivuta mfululizo kamasi za kilio. Karimu naye akawa ameketi pembeni ya Joyce. Joyce akaita huku akiwa anashika mikono yake karibu na mabega yake. Joyce akamgeukia Karimu kwa kilia. Karimu, babangu amekufa. Amekufa baba. Alizungumza akilia huku akiwa anajikumbatisha katika kifua cha Karimu. Karimu akamkumbatia. Pole mke wangu, pole sana. Na kuhakikishia nitakuwa baba yako na mama yako pia. Mbali na kuwa mume bora kwako. Nakupenda mno. Karimu alizungumza maneno hayo akiuparaza mgongo wa Joyce taratibu. Joyce akabaki akiwa anagumia kimya kimya tu uchungu ulipo ndani yake. Ni kweli mzee Sipilu alikuwa amesharudisha pumzi kwa muumba wake. Ilikuwaje?
Ni hivi, mara baada ya mzee kutoka pale sebuleni na kuingia chumbani kwake alijitupia kitandani akajilaza chali huku akihema kwa kasi. Alipokuwa akikumbuka maneno makali ya Kabebe, kadri alivyokuwa akizidi kuyakumbuka ndivyo moyo wake ulivyokuwa unazidi kuumia. Katika hali hiyo presha yake ikapanda juu kupanda kulikopelekea mapigo ya moyo wake kubadilika. Mapigo hayo yalianza kwenda kwa kasi kiasi cha kumfanya ashindwe kupumua vyema. Aliweka endelea akihangaika kitandani hapo hadi alipokuwa ametulia tuli. Alitulia huku macho yake akiwa ameyatoa pima akiangaliza juu. Miguu na mikono ikawa imejikakamaza akijinyosha kama rula. Akaendelea kubaki hivyo hadi mke alipokuwa ameingia na kuanza kumtazama kwa hofu. Baada ya hisia mbaya kupanda kichwani mwake akaachia ukunga wa kelele. Ukunga ambao ulifika kule sebuleni na kumshtua Joyce na shangazi yake. Walinyanyua na kukimbilia chumbani humo, walipigwa na butwaa baada ya kumuona mzee Spilo akiwa katika pozi hilo. Baada ya Vumilia kumchunguza kaka yake, aligundua kwamba tayari alikuwa amekwisha fariki. Kelele za vilio ndivyo zilizokuwa zimetawala chumbani humo baada ya kuthibitisha kuwa kifo cha baba huyo wa familia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hadi umauti ukamfikia mzee Sipilu. Hakika mwendo aliumaliza, vita yake aliyopigana duniani vilimalizika kwa namna hiyo. Haikuwa namna bora sana kwake yeye kuondoka duniani kwa staili hiyo, lakini hakuna ambaye angeweza kubadilisha ukweli kwamba mzee Sipilu alikuwa amemaliza mwendo wake wa mwisho kwa namna hiyo. Karimu akaendelea kumfariji Joyce hadi pale alipokuwa ameacha kulia kabisa. Mama, Karimu akaita, abe mwanangu. Mama Karimu akaitikia huku naye akiwa amebeba simanzi katika uso wake, huku akiwa anageuzia uso wake huko upande alipo Karimu. Ila naye alikuwa ameshafika mahali hapo. Nafikiria wewe uende na Joyce kwenye msiba. Kutokana na hali yangu mimi na Hilda tutaenda nyumbani. Joyce alishtuka kidogo, mshtuko ambao hakuna yote alikuwa ameushtukia. Hilo ni wazo zuri. Nitafanya hivyo mwanangu. Joyce ni wetu, hatuwezi kabisa kumwacha mwenyewe katika jambo lake. Mama, hapana. Wote wakamtazama Joyce mara baada ya kuzungumza kauli hiyo. Joyce akaendelea kuzungumza kabla hata yeyote yule kumhoji kwa nini. Nadhani mama, wewe kapumzike tu na Karim. Karim bado ni mgonjwa, anahitaji uangalizi wako. Mimi nimekuja kuwapa taarifa tu na sio kwamba eti lazima tuende wote mama. Na kama itaonekanika ni muhimu sana kufanya hivyo basi naomba niende na Hilda. Ah, sawa. Nalo halina shida. Alizungumza Makarimu kabla ya kunyamaza kidogo na kugeuza uso wake upande aliosimama Hilda. Hilda mwanangu, akaita, abe mama. Inabidi uende nyumbani kwa Joyce ukatuwakilisha hadi watakapokuwa wamezika. Hilda hakuwa na namna zaidi ya kutikisa kichwa chake kukubali. Sawa mama. Mama Karimu akamgeukia Joyce. Haya, nyanyukeni basi twendeni. Wakanyanyuka na kuanza kuzipiga hatua kuelekea nje baada ya kupitia dawa kadhaa ambazo daktari alikuwa amewapa ruhusa baada ya kuona kwamba hawadaiwi kuandikia. Walifanikiwa kufika nje ambapo ndipo walipoachania. Karimu na mamake walikodi bajaji kwa ajili ya kuwapeleka kwao, huku Hilda na Joyce nao pia wakichukua daladala kwa ajili ya kuwapeleka nyumbani kwa mzee Sipilu. Upande wa Joyce akiwa na Hilda walifanikiwa kufika nyumbani kwa mzee Sipilu ambapo tayari ndugu alikuwa ameshajikusanya mahali hapo baada ya kupigiwa simu. Joyce alijikuta akishindwa kujizuia mara baada ya kufika nyumbani kwao hapo, akaanza kulia. Hilda alikuwa pembeni yake akapata kibaro cha kubembeleza huku akiwa anaendeleza kupiga hatua kuingia chumbani. Huko chumbani ndo kilio kilizidi mara baada ya kukutana shangazi yake aendaye kwa jina la Furahisha ambaye alikuwa akilia kwa kuomboleza mara baada ya kumuona Joyce. Joyce mwanangu, tumeumbuka sisi. Joyce mwanangu, hatuna tena ndugu aliyekuwa akituunganisha. Wamemuua kaka yangu Joyce. Joyce, watu wabaya. Joyce mwanangu, njoo hapa tulie wote. Njoo mwanangu, mimi ndo shangazi yako pekee niliyeumizwa na taarifa za msiba babako. Njoo mwanangu, njoo. Antivumilia aliyepo ubavuni mwake akawa amemfinya kama ishara ya kumzuia asizungumze maneno hayo, lakini wala hata haikusaidia. Joyce akamfikia na kuketi mbele yake kwa kumlalia kifuani. Wakaendeleza vilio vya pamoja. Ila aliketi pembeni yake na akijikuta akizibeba hisia za kilio kadri maombolezo hayo ya Furahisha alivyokuwa akiendelea. Hali hiyo iliendelea hadi baadaye kulipotulia. Joyce, Vumilia akamuita Joyce aliyeketi pembeni yake baada ya kumwona ametulia. Joyce alimgeuzia macho na kumtazama kwa makini. Ulikuwa wapi? Alihoji kwa sauti ya chini ambayo walikuwa wanasikilizana wenyewe tu pasipo yote kusikia. Maana kila mmoja alikuwa busy na mazungumzo na aliyekuwa karibu yake. Hata Furahisha naye safari hii naye alikuwa busy akizungumza na aliyekuwa pembeni yake. Ukiachana na huko alikuwa ameketi Joyce upande mwingine. Joyce akainamisha uso wake chini akiutazamisha tena mbele. Wewe sina kuuliza ulikuwa wapi na yule alikuja naye nani? Shangazi ndio kumpa taarifa za msiba Karim, na ndo amenipa yule pale aje kuwawakilisha kwa sababu Karim bado hajapona. Antivumilia agandisha macho yake kumtazama Joyce kwa muda mrefu bila kuzungumza lolote lile. Baadaye akaachia pumzi kwa nguvu iliyokuwa imefuatiwa na fonyo la uchovu sambamba na kutikisa kichwa chake. Yaani wewe binti yangu wewe, ufanyiwe nini na huyu kijana uamini kwamba hakupendi eh? Unataka atoke na hiyo roho yako ndo uamini kwamba hana mpango na wewe? Sio yale alikuwa amekuacha siku chache kabla ya kufunga ndoa. Tena kwa dharau kukuachana mara aliyoitoa. Ina maana umeshasahau. Shangazi sio hivyo. Karimu ananipenda sana. Ali kulikuwa na vitu vilikuwa vinamsumbua lakini sasa hivi ameshabadilika. Hawezi kufanya tena mambo kama yale.
Ananipenda sana sana. Joyce, Joyce, Joyce binti yangu. Ina maana ulipelekwa shule ili ukawasindikize wenzako ama? Ulipelekwa shule ili ukaelimike upate kuchambua mambo kama haya. Sasa inakuwaje tena mwenzetu unafanya mambo ambayo hata mtoto darasa la pili hayafanyi? Shangazi, haya ni mapenzi. Tambua kama mtoto darasa la pili bado hajapevuka, kwa hiyo hawezi kufanya mambo kama haya. Kiufupi ni kwamba nampenda Karimu na Karimu ananipenda. Kama mnataka kuniua kwa kumpenda yeye, basi nipo tayari, niueni tu, niueni sasa hivi. Wote waliopo humo waliacha mazungumzo yao waliokuwa wakiyazungumza na kumtazama Joyce akizungumza kauli hiyo kwa sauti ya juu sana. Kofi moja zito ndilo limetoka katika shavu lake likitokea kwa Vumili, alionyesha kuchukizwa na ujibu juu wa Joyce. Pumbavu, umesahau kwamba unaongea na shangazi yako hapa na sio wahuni wenzako huko mtaani. Panya wewe. Mimi nazungumza kwa faida yako na kisha unaniletea ujinga. Hivi umesahau kwamba mimi ni mkubwa kwako? Umesahau kwamba mimi ni shangazi yako? Umesahau kwamba mimi ni dada babako eh? Unaanza kunijeulia hata kabla mwili babako hatujapumzika kwenye nyumba yake ya milele. Tukishamzika sasa itakuwa ni basi tena, hutatuthamini wote sisi hapa eh? Vumili alikuja juu kwa kubwatuka kweli kweli. Tambua kama mimi ni shangazi yako. Chagua maneno gani unapaswa kuzungumza na mimi. Sio kila neno lililo mbele yako tu basi unapaswa kuliachilia. Eh? Hayo maneno ulipaswa uzungumze na binamu zako labda, babu na bibi zako labda, ila sio mimi hapa. Umeelewa? Joyce alibaki kimya kama ameshikilia shavu lake tu, huku midomo yake ikitetemeka kwa hasira. Vumilia akaamua ashushe jazba zake na kuamua kuendelea kuzungumza kwa sauti iliyokuwa imeshuka na yenye busara kuliko aliyokuwa anaitumia hapo awali kuzungumza. Labda nikukumbushe kitu kimoja binti yangu. Hakuna mwanamke mwenye akili timamu anayeweza kulala na kichaa mwanamke akivua nguo zake. Sio akili tu bali hadi nafsi yake pia inakuwa imeridhia hilo jambo. Hapa sizungumzii wale malaya wanaojiuza, wale naweka katika kundi la wanawake wasiokuwa na akili timamu. Hapa namzungumzia mwanamke anayejielewa. Lakini sasa kwa upande wa mwanaume yeye ni tofauti. Mwenye akili timamu kulala na kichaa ni kawaida tu. Mwanaume ambaye anaweza kufanya mapenzi na mbuzi na anapata hisia. Usijivunie kwamba anakupenda kwa mapenzi ya dhati eti kisa tu katamka anafanya hivyo au kulala na wewe. Hilo shangazi yangu sio kigezo kabisa cha kumwamini huyo mwanaume kwamba anakupenda. Kumbuka kwamba mwanaume anapata mpaka hisia kwa mwanaume mwenzake na kumpumulia kisogoni. Anapata hisia kwa mbuzi na mpiga bao hadi 3 bila wasiwasi wote ule. Kipi nataka kusema binti yangu? Ninachotaka kusema ni kwamba usiamini maneno ya mwanaume. Nimekupa mifano hapo kwamba anaweza kalala na mwanaume mwenzie, mbuzi, hata kuku. Utamwamini vipi mtu wa namna hiyo? Eh? Kwa maneno yake tu. Tena mbaya zaidi ni huyo aliyekuwa amekuacha hapo awali siku ya ndoa yako. Unataka aje nani akwambie kwamba mwanaume karudi kwako kwa sababu maalum? Mimi nahisi kama sio hisia za kingono tu basi atakuwa kaja kumalizia ambapo alikuwa amesahau kwako. Amka, amka shangazi yangu. Waelewe wanaume, waelewe. Vumili alimaliza kuzungumza naye kwa hisia kweli kweli. Joyce aligeuza uso wake na kumtazama kwa macho yake yaliyokuwa yamevimbiana kwa kulia. Shangazi, nilikuwa nakuheshimu kabla ya leo. Lakini naomba nikwambie ukweli tu kwamba heshima yangu umeivunja kuanzia siku ya leo. Umeivunja. Yaani utamfananisha Karimu wangu mimi na wao wapumbavu wako uliotembea nao huko nyuma, si ndio? Kila mmoja alishtuka na kuweka mkono wake katika kinywa chake baada ya maneno yao kutoka kwa Joyce. Sasa nikwambie kitu, Karimu wangu hayupo kama hao washenzi wazako hao. Ulishawahi kusikia Karimu katembea na kichaa? Mbuzi. Je, na wewe mwanaume ndiye mzungumzia, ushawahi kusikia kwamba Karimu katembea na mwanaume mwenzake hata siku moja? Nikwambie tusifananishe wanaume zako na Karimu wangu. Kofi jingine zito la ghadhabu kutoka kwa Vumili ndilo ambalo lilikuwa limetoa katika shavu la Joyce baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo yenye kukera. Kabla hajatulia akaongeza jingine, lakini alipotaka kuongeza jingine mkono wake ulidakwa. Vumili alishangaa kumwona ndugu yake Furahisha ndiye alikuwa amedaka mkono huo. Unafanya nini dada? Akamhoji kwa mtazamo kwa mshangao. Nikuulize wewe ndo unafanya nini? Unafikiri kumpiga ndio suluhisho la haya yote? Haushampiga sasa. Ndio maneno aliyozungumza yamefutika. Vumili akautoa kwa nguvu mkono wake katika mkono wa Furahisha. Jiangalie, usione kuwa na pesa ukaona kwamba unaweza kufanya lolote ile katika familia hii. Hii si familia yako ya kuipika kiasi hicho. Hii ni familia ya marehemu kakaangu, ndiye ambaye alikuwa na jukumu la kufanya hayo kwa binti yake mkubwa kiasi hiki. Hivi una akili kweli wewe? Binti mkubwa kiasi hiki unamtandika mbele ya wadogo zake hapa pamoja na majirani. Una akili kweli wewe? Vumili alibaki ametoa macho yake kumshangaa ndugu yake ni kwa nini azungumze maneno kama hayo. Donge zito la uchungu lilikuwa likimkeleketa rohoni mwake. Nyie sio ndugu zangu. Wote walimgeukia Joyce alikuwa ameanza kuzungumza kwa kilia. Ndugu yangu ni babangu ambaye ameshafariki. Na pia tukishamzika undugu utakuwa umekwisha. Nyie sio ndugu zangu. Akasema baada ya kuzungumza maneno hayo, akajiondoa chumbani humo na kuelekea katika chumba kingine. Alijifungia na kujitupia kitandani akilia. Hakika huo ulikuwa ni mpasuko mkubwa ambao ndugu wa kiume hakutaka kabisa kuona ukishika hatamu.
Baada ya mazishi jioni ya siku hiyo, wakaamua kuweka kikao cha suluhu. Suluhu ilipita salama, lakini Joyce bado alikuwa na kinyongo na familia hiyo. Baada ya kikao kuisha tu, Joyce akaamua kuondoka pamoja na Hilda kurejea nyumbani kwa Mama Karimu. Walifanikiwa kufika na kupokelewa vyema, na baada ya Joyce kumweleza Karimu kila kilichotokea, basi Karimu alimhakikishia Joyce kwamba wataishi hapa pamoja mpaka pale Mwenyezi Mungu mwenyewe atakapoamua. Joyce akafurahi mno na kujikuta mwenye bahati sana kuwa na Karimu. Maisha ya kuishi pamoja yalianzia siku hiyo. Nyumba ya kulala wageni Buguruni Marapa, saa 4 usiku wa siku hiyo. Asha mfanya usafi wa ndani ya nyumba hiyo alikuwa akizipiga hatua za haraka haraka kuelekea mapokezini mara baada ya kupokea simu ya binti wa mapokezi akimwomba afike Marapa haraka. Akafika. Wewe Asha, mbona unafanya usafi nusu nusu? Akapokea kauli hiyo kutoka kwa binti wa mapokezi mara baada ya kufika na kusimama katika dirisha la chumba hicho cha mapokezi. Kivipi dada? Wateja wanalalamika huko kuna harufu sijui chumba gani kinapanya kaoza. Hujaangalia wakati unafanya usafi wako leo? Nami nilikuwa nimesikia asubuhi wakati nafanya usafi harufu kwa mbali sana, lakini nilikuwa nimewaza inawezekana ni uchafu tu ambao umedondoka huko nje wakati gari la taka lilipokuwa linazoa taka. Hebu nenda kaangalie bwana urekebishe. Kila mteja analalamika tu. Nenda katika vyumba vyote visivyokuwa na watu kakague. Sawa. Asha akazipiga hatua kuelekea upande wa vyumba. Binti wa mapokezi alibaki hapo mapokezi akaendelea kula viepe ambavyo ndio kwanza alikuwa ameletewa baada ya kutoa oda hiyo kwa mkanga viepe hivyo aliyepo mbele ya mlango wa kuingilia ndani ya nyumba hiyo ya wageni. Lakini akiwa anaendelea kula, mwanga kutokea katika moja ya drawer katika chumba hicho ambapo alikuwa ameelekezea miguu yake ulimpa hamasa ya kuifungua drawer hiyo. Alipoifungua alikutana na simu ile ya Fande ambayo alikuwa ameichukua chumbani ikikata baada ya kuitoka muda mrefu. Hey, kumbe hii simu ilikuwa silence eh? Na Fande mwenyewe mpaka leo haji kuichukua simu au anajua kaipoteza. Alizungumza kwa kana ananyanyua simu hiyo. Aliyatoa macho yake katika kioo cha simu hiyo na ndipo alipokutana na ujumbe wa Missed Call 62. Du! Alishangaa. Lakini moja fanya lote simu ikawa imeanza kuita tena likitokea jina la SP Koja. Aliganda akiitazama kwa muda akisita kuipokea, lakini akaona haina haja ya kusita. Akatisha kidole chake kwenye kioo cha simu hiyo na kuipokea. Akaisogeza katika sikio lake la upande wa kushoto. We mkese, mbona hupokei simu zangu? Eh? Nakupigia tu tangu jana lakini hupokei. We lafa au upo juu ya nene nini? Binti akapokea sauti yenye lafuzi ya Kikulia kupitia spika ya simu ilikuwa imetoa sikioni mwake. Yesu, sio yeye, ni mimi. We nani? Mimi ni dada wa guest hapa. Alikuja jana na kama ameisahau hii simu. Mara dada, dada, maiti. Sauti hiyo iliyokuwa imetoka kwa yowe kubwa sana ilimshtua binti ambaye alikuwa akizungumza kupitia simu hiyo. Alinyanyua na kubaka medua tu akishindwa kuzungumza tena na simu ile. Alipomwona Asha akiwa amefika hapo, kwa ametuta, akashusha simu kutokea sikioni mwake na kuyakodoa macho yake kumtizama Asha. Asha, maiti ya nani? Akauliza kwa uoga kumtawala. Maiti ya afande. Maiti ya afande? Alishtuka mshtuko ulio mkubwa sana akiachia simu ile mikononi mwake na kuiacha ikadondokea sakafuni. Simu hiyo ilitoa sakafuni na kulala chali huku kioo chake kikiwa kinatazamia juu. Simu bado ilikuwa iko hewani. Binti akajitoa mapokezi humo na kutoka nje kuelekea Asha, akamfikia. Asha, unasema kweli umeona maiti ya afande? Ndio. Sio mtu mwingine kweli? Mbona afande aliondoka? Hakuondoka, hakuondoka. Aliwekwa uvunguni mwa kitanda. Asha alizungumza kwa kionyesha kutokuwa na utulivu ndani yake. Mungu wangu, sasa tunafanyaje? Ukiwa unaonyesha kuchanganyikiwa, Asha alibaki kimya akitweta tu. Ngoja nimpigie meneja. Alizungumza huku anazipiga hatua kurejea ndani ya chumba cha mapokezi, akaichukua simu yake na kuanza kuichezea kutetemeka akitafuta namba ya meneja wao. Akaweka sikioni mwake kwa anatembea kwenda huku na kule. Simu ikaanza kuita. Iliita na baada ya muda mrefu wa kuendelea kuita huko ikawa imesikika kimepokea. Halo, sauti nzito ya meneja wake ambaye ilionyesha kwamba alikuwa amebebwa na usingizi ikatoka katika sikio lake. Eh bosi, shikamoo. Huku hofu yake ikionyesha wazi wazi. Marhaba, kuna shida gani Angelina? Eh bosi, kuna maiti imeonekana katika moja ya chumba hapa guest. What? Umesema ni maiti? Sauti ya manager safari ikawa imesikika, usingizi wote ukiwa umeshatoweka. Ndio bosi, bosi. Ni maiti ya yule afande mpelelezi wa Sinza. Mungu wangu. Mshapiga simu polisi? Hapana bado. Wapigie, mimi nipo njiani nakuja sasa hivi. Sawa. Kuna nini mume wangu? Sauti hiyo ya kike ikawa imetoka katika sikio la binti kutokea upande wa pili wa simu hiyo kabla simu haijakata. Ilikajiridhisha kwamba meneja huyo alikuwa amelala kabla ya simu hiyo tena akiwa na mke wake. Akashusha simu yake chini na kuelekea nje. Ile simu pale sakafuni bado ilikuwa hewani. Akamfuata Asha. Umesema maiti ipo chumbani? Akamwachia swali lako akitazama upande wa vyumbani kwa uoga. Ndio, Asha alijibu akitikisa kichwa chake. Asijui itakuwaje. Yaani Asha, na umesafisha chumba, umebadili shuka na hujaona maiti kweli mpaka inakuja kutoa harufu?
Dada, ilikuwa uvunguni. Sijui itakuwaje hii kesi. Angelina akiwa ameonyesha kuchanganyikiwa, kuna kitu kilipita katika kichwa chake. Haikuwa kitu kingine bali ni namna Lisa alivyokuwa ameondoka ndani ya nyumba hiyo. Alimkumbuka namna alivyokuwa ametawaliwa na wasiwasi wakati akiondoka. Yule binti, yule binti. Ajisemea kwa sauti baada ya kumbukumbu hizo, akajitoa hapo kwa kasi na kuzipiga hatua kuelekea ndani mapokezi. Akazama na kuelekea kitabu cha wageni. Akaikamatia na kuanza kupekua pekua kutazama taarifa zote za siku ya jana. Baada ya kutafuta kwa muda mrefu bila matumaini, akatulia na kujaribu kufikiria jina lilokuwa limeandikwa. Hakukumbuka. Akaangalia namba ya chumba ndipo akamkutana na jina la Lisa. Ndio, ni yeye. Ni yeye. Yeye ndiye ambaye alimuua afande. Alizungumza kwa sauti akiwa anatizama kwa umakini sana jina hilo. Nani? Asha kutokea nje akahoji kwa anachungulisha uso wake ndani humo. Anaitwa Lisa. Lisa ndo nani? Ndio yule aliyemuua afande. Ndio yule binti kuja naye? Ndio, na akaondoka peke yake baada ya kuniongopea hapa kwamba afande ameshaondoka. Mara wanaume watatu wenye mavazi ya kiraia pamoja na mwanamke mmoja mwenye mavazi ya sare za polisi wakawa wameingia kwa kasi ndani humo. Asha anageuza uso wake kutazama upande huo waliokuwa wameingilia mara baada ya kushtushwa na fujo ya kuingia kwao. Nini Asha? Nini hicho? Angelina mle ndani mapokezi akawa amehoji akimtizama kwa wasiwasi Asha nje ya chumba hicho kupitia dirishani. Simu inaonyesha ni mahali hapa. Alizungumza mmoja kati ya wanaume wao akiwa anashusha simu kutokea sikioni mwake, wakamsogelea Asha na kusema pembeni yake. Wewe ndio uliyepokea simu ya afande? Akamwachia swali hilo, lakini kabla hajamaliza sentensi yake Angelina mle ndani mapokezi akamedakia. Ni mimi afande, ni mimi. Wote wakanyanyua nyuso zao kumtizama. Angelina akazianza hatua zake haraka haraka kuwafuata askari hao nje ya chumba hicho cha mapokezi. Mimi nimepokea simu hiyo ambayo niliona chumbani ambapo afande alikuwa na binti mmoja hivi kabla ya umauti wake. Alianza kuzungumza bila kumeza mate, lakini kabla hajamalizia neno lake kamekatishwa. Afande mwenyewe yuko wapi? Amekufa. Amefariki. Amefariki huko chumbani. Binti akaonesha wazi kupagawa. Hofu ilikuwa miongoni mwake akiwaza tu ataenda kulala kituoni. Afande yule ambaye alikuwa akiwasiliana naye katika simu akagandisha macho yake kumtazama kwa muda kabla ya kuendelea kuzungumza. Tupeleke kwa chumba. Binti akiwa pamoja na Asha wakawa wameanza kuzipiga hatua akiwaongoza askari hao. Walipokaribia chumba hicho walipokelewa na harufu kali ya uozo. Kila mmoja aliziba pua yake. Walipozama chumbani humo waliuona mwili wa afande mwenzao ukiwa sakafuni umeharibika vibaya mno. Wakausogelea na kuanza kuuchunguza. Walikutana na wallet ambayo ilikuwa na vitambulisho vyake. Mage, afande yule aliyewasiliana na binti kupitia simu ya marehemu afande mwenzao ambaye alionekanika kuwa ni cheo kiasi, aliita akimgeukia yule askari wa kike mwenye sare za jeshi la polisi, jina lake la kazi likiwa ni ASP Koja. Afande, akaitikia askari wa kike huku akiwa anajikakamaza kubana makalio. Chukua hao mabinti nenda nao kituoni, ukaandika maelezo yao. Sawa afande. Mage akasogea mbele na kuwafuata Asha na mwenzie, akawapa ishara ya kutii bila shuruti, nao akafanya hivyo. Wamburu, Kesi, Koja kaita tena akiwa bado anautazama mwili ule ambao kama si mavazi na vitambulisho vyake ingekuwa ni ngumu kuamini kama ni yeye. Ndio afande, fanyeni utaratibu wa kuondoa mwili hapa na kupeleka hospitali. Sawa afande. Baada ya kuyatoa maelezo hayo, Koja kama amezipiga hatua kuelekea nje. Alipofika mapokezi alimuona Mage na wale mabinti watuhumiwa wakiwa wamesimama mbele ya mwanaume mwembamba mrefu na mwenye rangi nyeusi aliyekuwa akionekana ndio anaingia ndani humo kutokea nje. Vipi, mbona mmesimama? Akahoji Koja huku akiwa anazipiga hatua kuwasogelea. Ongea na yule ndio kiongozi wetu. Mage alizungumza akiwa anamuelekeza mwanaume huyo baada ya kugeuka na kumuona Koja alipokuwa amepokea kauli yake. Mwanaume huyo akazipiga hatua kumwelekea Koja na kufanya wakutane hatua chache kutoka alipokuwa amesimama hapo awali nyuma ya Mage na wenzie. Habari yako kiongozi. Akampa salamu huku akiwa anampatia mkono SP Koja. Safi, huku akipokea mkono huo. Wakaachiana baada ya kutikisana kiasi mikono yao hiyo. Naitwa Maria Tabu Kukosea. Ni meneja wa nyumba hii hapa ya biashara pamoja na zingine mbili. Moja Buza na nyingine Sokota pale. Oh, nashukuru kufahamu. Mimi naitwa Koja, mrakibu msaidizi wa polisi. Niko baada ya kuipigia simu ya kiongozi wetu ambaye ni saibu wangu mkubwa, ambayo alipokea moja kati ya mabinti wale pale. Kuna kauli nikawa nimezisikia tata. Bahati nzuri simu haikukatwa, hivyo kupitia simu hiyo nikawa nimechukua timu yangu ya kazi na kufika hapa. Tulichokiona hapa ni kweli afande mwenzetu amefia hapa ofisini kwako. Kama taratibu za kazi yetu tumewachukua mabinti wale kwa ajili ya ushirikiano wao ili tufahamu kipi kilichotokea mpaka kusababisha mauti hayo. Kwa tunaondoka nao tukatimize jukumu letu. Kwa hiyo kiongozi, kuwa na amani kabisa, wapo mikono salama wafanyakazi wako. Lakini haijawahi kutokea hili katika hoteli yangu. Nini shida? Ndio tutaenda kujua huko huko kwa msaada wa binti zako hao. Mage, afande, wapeleke kituoni. Sawa afande. Mage kaendelea na safari pamoja na mabinti yao akitii amri ya kiongozi wake. Kwa hiyo wanaenda kituo gani? Alimaua Sinza. Kwa nini huko? Kwa sababu askari aliyefia katika gesti yako ndio kituo anachotokea. Sawa.
Wakati huo Wambura pamoja na Kesi wakaonekanika wakipita mahali hapo wakitokea upande wa vyumbani wakiwa wameubeba mwili uliokuwa umefunikwa kwa shuka gubi gubi. Bwana Maliatabu akaziba pua yake kwa kuminya vidole vyake mara baada ya kupokea harufu wakati mwili huo ukiwa unapitishwa pembeni yao. Hii ndio maiti ya afande mwenza aliyefia hapa? Akauliza akisindikiza maiti hiyo ambayo ilikuwa ikipelekwa nje. Unafikiri kuna wengine? Ndio wenyewe. I say, imekuwaje mpaka anaoza hawajatoa taarifa mabinti? Hilo ndio swali ambalo hata sisi tunajiuliza, tunaamini kwamba watakuwa na majibu mazuri tu. Lakini hawajaua wao, si ndio? Koja akaachia tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza huku mikono yake ikiwa ndani ya mifuko yake ya suruali. Hatujasema hivyo sisi, mpaka sasa hakuna anayefahamu kilichotokea. Labda nikuulize kitu. Akauliza kwake na amisha uso wake kutoka kwa meneja huyo na kuanza kutazama sehemu mbalimbali za nyumba hiyo kama kuna kitu vile alikuwa akikagua. Kisha akarejesha uso wake kwa meneja huyo akiwa tayari ameshalipokea jibu la uliza tu. Umefunga CCTV kamera yote katika hoteli hii? Ndio, nimefunga, lakini ni pa kuingilia tu. Mlangoni? Ndio. Huo mlango mkubwa wa kuingilia humo. Huko akionyesha kwa vidole. Chumba cha control room kipo wapi? Kuna chumba kwa ambacho mimi mwenye akisi nacho. Tunaweza kwenda? Inawezekana. Twende. Maliatabu kaonekanika kuanza kuongoza kuelekea katika chumba hicho. Baada ya mwendo kidogo kamshafikia chumba hicho, wakazama ndani baada ya Maliatabu kufungua mlango wa chumba hicho. Aliyekuwa kwanza kuzama chumbani humo alikuwa ni Maliatabu, ambapo baada ya kuiwasha taa ya chumbani humo ndipo Koja naye akazama. Kabla ya kuelekea kompyuta kubwa iliyokuwa ndani ya chumba hicho, Koja alisimama katika eneo la mlango akikagua chumba hicho kwa kuyaruhusu macho yake yatue kila mahali. Baada ya kujiridhisha na ukaguzi wake, akaamua kumsogelea Maliatabu aliyekuwa ameketi mbele ya kompyuta ile akiiwasha. Akasema pembeni ya Maliatabu na kuyaelekeza macho yake kwa umakini katika kioo cha kompyuta hiyo. Baada ya kompyuta hiyo kuwaka, Maliatabu akaingia katika eneo lilokuwa limeunganishwa na ile CCTV kamera na kuanza kuchezesha. Twende tu. Koja alizungumza akimwamuru Maliatabu apeleke mbele huku akiwa ametazamisha macho yake kwa umakini wa hali ya juu sana. Maliatabu akaendelea. Ehe, hebu hapo, hapo. Koja alizungumza baada ya kukiona kipande kilichokuwa anakihitaji, mara baada ya kumuona afande yule aliyefariki ndani humo akiingia ndani ya gesti hiyo. Akaendelea kuitazama huku macho yake akiwa makini na binti aliyekuwa akitembea pembeni ya afande huyo akionekana kufurahi sana. Hebu gandisha. Maliatabu akati. Unaweza kumzumu hiyo binti? Ya, inawezekana. Maliatabu akatanua picha hiyo ya binti. Huyu si alikuwa kituoni huyu? Kituoni? Maliatabu akahoji, lakini Koja akampotezea, hakumjibu chochote kile. Hebu ni screenshotie picha ya huyu binti. Si inawezekana? Ya, ndio. Screenshotie alafu nitumie kwenye simu yangu hapa. Maliatabu akafanya hivyo. Baada ya hapo akaituma picha hiyo katika simu ya SP Koja kwa njia ya Bluetooth. Baada hapo video hiyo ikaendelea kuchezwa. Walipoingia ndani humo hakuonekanika tena kutoka hadi baadaye alipoonekanika binti akitoka mwenyewe tena alipokuwa kwenye kasi kweli kweli. Okay, nimepata kitu. Nimepata kitu hapa. Huyu binti atakuwa na majibu ya yote. Alizungumza Koja huku akiwa anatoa uso wake kwenye kioo cha kompyuta hiyo. Bwana Maliatabu, naomba nikushukuru sana na kuhakikishia baada ya kuwahoji mabinti zako kesho atarudi hapa kuja kuendelea majukumu yao. Alizungumza akimpatia mkono Maliatabu. Maliatabu akaupokea mara baada ya kusimama. Wakaagana na kisha Koja akaondoka. Nyumbani kwa Mama Karimu saa 6 usiku. Mlango wa chumba cha Hilda unafunguliwa taratibu, kisha Hilda anajitokeza kwenye mlango huo. Hilda akiwa amefunga kanga pekee katika mwili wake anatazama huku na kule kabla ya kutoka ndani ya chumba hicho. Akazipiga hatua za kunyata kuelekea mlango wa chumba cha Karimu. Akasimama hapo na kulitegesha sikio lake kujaribu kungamua lolote linaloweza kutendeka ndani humo. Ukimya tu ndio ambao ulikuwa umetawala. Akatazamisha uso wake nyuma na baada ya kuona yupo mwenyewe akautoa mkono wake kutoka kitasa cha mlango huo, alikiminya taratibu kwa akiwa anasukuma pia mlango huo taratibu. Bahati ilikuwa kwake, mlango haukuwa umefungwa kwa ndani. Alifungua hadi alipokuwa amepata upenyo wa kuingiza kichwa chake. Alizamisha kichwa na kuanza kutafuta tafuta ndani humo akichungulia. Macho yake alitoa kitandani, japo alimuona Joyce akiwa amejilaza pembeni ya Karimu, kichwa chake akiwa amekilazia kifuani mwa Karimu. Mchomo mkali wa wivu kamwandama, hasa baada ya kumuona Joyce akiwa amelala na nguo ya ndani pekee bila nguo nyingine yoyote ile iliyopamba mwili wake. Bado akiwa amegandisha macho yake akichungulia chumbani humo kutokea nyuma yake, alipokea sauti ya mlango ukifungwa. Alishtuka na kumfanya ageuke nyuma kwa nguvu kwa akiwa anavuta ule mlango na kufunga kwa nguvu pia. Kutokana na sauti iliyokuwa imetoka mara baada ya mlango kufungwa kasi hiyo, Joyce mle chumbani alishtuka, akajiinua kitandani na kutazama nini kinachoendelea. Kule nje Hilda baada ya kugeuka alikutana na Makarimu. Akainamisha macho yake chini. Makarimu alibaki amesimama kwenye mlango wa chumba chake huku akiwa anamtazama Hilda kwa mshangao. Hilda akaendelea kubaki hapo kimya ukiwa umechukua nafasi. Alipoona haongeleshwi tena akaamua kuzipiga hatua kuelekea chumbani kwake huku bado uso wake ukitazamisha chini. Akaufikia mlango wa chumba chake na kuufungua, akazama ndani.
Lakini kabla ya kuufunga akapokea sauti ya Mama Karimu ikimwamrisha asifunge. Punde mama huyo akawa amezama chumbani humo na kusimama mlangoni kwa kumtazama Hilda ambaye naye hakuwa ameondoka mlangoni hapo. Wewe una shida gani? Mama Karimu akahoji kwa sauti ya kunong'ona. Hilda akabaki kimya bado akiutazamisha uso wake chini huku akichezechezea vidole vyake. Ndio mimba yako inakusumbua kiasi hicho au umechoka kuishi humu ndani? Hapana mama, huku akiwa anatikisa kichwa chake. Sikia nikwambie, huku akimsogelea karibu kabisa. Sitaki umfuatilie mwanangu. Sitaki, nimesema sitaki, sitaki, sitaki. Matatizo aliyoyapitia mwanangu ni makubwa. Naomba usimuongezee mengine. Umenielewa? Hilda akatikisa kichwa chake kuitikia. Sasa ulikuwa unaenda kufanya nini chumbani kwa mwanangu usiku? Mama nisamee, ni moyo mama, ni mapenzi. Huku akianza kulia. Hakuna cha mapenzi hapa. Mwanangu tayari ameshapata mtu wa kupendana naye. Sitaki umuongeze kidudu mti chako hicho. Joyce ndio chaguo la moyo wa kijana wangu. Ndio chaguo lake na sio wewe. Hiyo mimba uliyobeba isikutie kiburi ukaona kwamba una uwezo wa kufanya lolote katika maisha ya mwanangu. Sioni hasara kukupoteza pamoja na huyo kiumbe unayeingia humo tumboni mwako. Sijui unanielewa? Hilda akaitikia kwa kama ameubeba mshangao usoni mwake. Joyce alikuwa ametoka chumbani kwake baada ya kupokea sauti ya mlango wa chumba hicho kufungwa kwa nguvu. Muda wote akaendelea kuzungumza, ambapo kwa uchache kutokana na utulivu wa muda huo sauti zilizokuwa zikitoka kufika nje ya chumba hicho aliweza kuyasikia akiwa mlangoni hapo amesimama akisikiliza. Baada ya kusema hayo ya mwisho ambayo Mama Karimu aliyazungumza kwa ukali akijiondoa upesi akihisi muda sio mrefu mama huyo anaweza kutoka chumbani humo. Alizipiga hatua za kunyata hadi alipokuwa amefikia mlango wa chumbani kwake. Akazama ndani na kubaki amesimama mlangoni hapo kwa ndani akisikilizia bila kufunga mlango. Kama alivyokuwa amefikiri ilikuwa ni kweli. Mama Karimu alijitoa chumbani humo na sauti ya mlango kufungwa kwa hasira ikisikika. Joyce akarudisha mlango huo ili kujificha mara baada ya kuzisikia nyayo za Mama Karimu zikielekea upande huo. Mama Karimu alipita na kuelekea upande wa jikoni. Baada ya muda akarejea na kuingia chumbani kwake. Joyce aliposikia sauti ya mlango wa chumba cha Mama Karimu ukifungwa, akaufungua mlango wake na kutoka chumbani mwake. Alizipiga hatua taratibu na kuelekea mlango wa chumba cha Hilda. Akaufikia na kukamatia kitasa. Alipokiminya kilimgomea. Hapo alijua kwamba mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani, akaugonga taratibu. Kisha akatulia kusikilizia huku uso wake akiwa ameugandisha katika mlango wa chumba cha Mama Karimu. Kile kitasa cha mlango wa chumba cha Hilda kufunguliwa zikapokelewa masikioni mwa Joyce. Aligeuza uso wake kwenye mlango huo. Mlango ulifunguliwa na Hilda akawa amejitokeza mlangoni hapo. Joyce akachia tabasamu lilikuwa limepokelewa kwa mshangao na Hilda. Bila hata ya kusubiri kukaribishwa akazama ndani humo. Hilda akaendelea kushangaa wakati Joyce akawa anazipiga hatua na kuelekea kitandani. Joyce akakifikia kitanda kuketi juu yake. Njoo ukae. Joyce alizungumza kama ilivaa tabasamu pana huku akimuelekeza Hilda mahali pa kuketi pale kitandani pembeni alipokuwa ameketi yeye. Hilda bado akawa amesimama kwa wasiwasi ukiwa umemvaa. Njoo Hilda. Hilda alizianza hatua za taratibu kumwelekea Joyce pale kitandani, akamfikia na kusema mbele yake. Vipi, mbona umesimama? Kaa Hilda. Hilda huku bado akiwa mwingi wa wasiwasi akajiketisha kitandani hapo huku akimtizama Joyce kwa uoga. Usiogope Hilda, nimekuja tuzungumze kirafiki tu. Sawa Hilda. Huku akiwa anatoa mkono wake katika mkono wa Hilda, Hilda akatikisa kichwa kuafiki. Joyce akayameza mafunda kadhaa ya mate kabla ya kuanza kuzungumza. Hilda, nadhani sina haja ya kujitambulisha kwako kwa sababu tayari unanifahamu ni nani. Si ndio Hilda? Joyce alizungumza kwa sauti iliyokuwa imejaa utaratibu. Hilda akatikisa kichwa chake kukubali. Basi ngoja tuzungumze kirafiki. Naomba usiniogope. Uwe na amani tu. Kuwa na amani kabisa kwa sababu mtu unayezungumza naye hapa ni poa kuliko hata huyo mama yako. Umenielewa Hilda? Hilda akatikisa kichwa kuonesha kwamba ameelewa. Najua kwamba umebeba ujauzito wa Karim. Joyce alizungumza na kunyamaza akimruhusu Hilda aendelee kupokea mshtuko ambao uso wake ulionyesha kabisa. Uso ulionyesha mejuaji ulijenga katika macho ya Hilda. Joyce aliliona hilo. Akamshikashika mikononi akampozapoza huku anamwachia tabasamu. Hilda naye akaachia tabasamu la uongo na kweli. Joyce akaendelea kuzungumza. Nafahamu mke wako anataka Karimu asigundue jambo hilo. Hilda akaendelea kushangaa. Unajua madhara hicho alichokuambia? Hapana. Huku akitikisa kichwa chake kukataa. Anataka kutumia tu kipindi ambacho una ujauzito na wakati utakaonyonyesha. Ukishajifungua na kumaliza kunyonyesha basi atakuwa ameshamaliza kazi na wewe. Na unajua kipi kitakachotokea? Hapana. Huku wasiwasi ukiwa umemvaa, atakutupa na kumchukua mtoto. Sasa kuna mawili. Kama si kuonyesha duniani kabisa basi atakupeleka sehemu ya mbali kabisa ambayo hutoijua kamwe. Unasema kweli? Na umejuaje hili? Hilda alizungumza huku hofu ikionekanika kumkamata kisawasawa. Tulia, kama nilivyokuwa nimeweza kufahamu kwamba wewe ni mjamzito na hivyo hivyo ndivyo nilivyoweza kutambua mipango ya Mama Karimu. Ila usijali, mimi nipo hapa. Hakuna kitakachoharibika. Nipo kwa ajili ya kusaidia. Nitakusaidia. Alizungumza Joyce kwa sauti iliyokuwa imeshusha kwa chini sana. Nisaidie dada, nisaidie. Usijali, nitakusaidia pamoja na mwanao. Tena nitakusaidia zaidi utaolewa na Karimu. Si unampenda?
Hilda akapokea mshangao mara baada ya kauli ya Joyce. Kivipi? Ina maana kwamba Joyce atamwachia Karimu amuoe Hilda, na vipi kuhusu yeye? Hilda akaendelea kubaki kimya akishangaa. Lakini baada ya dakika isiyopungua moja kupita ya ukimya huo, akaamua kuzungumza huku akiwa ameibeba sura ya matumaini. Nampenda sana dada, nampenda Karimu. Basi usiwe na wasiwasi, nisikilize kwa makini. Nina ombi moja tu. Ukilifanikisha hilo basi mwanao na wewe pia mtakuwa salama. Na tena si utabaki salama pia, utaolewa na Karimu. Au hautaki Karimu akuoe? Nataka, lakini vipi kuhusu wewe? Hautaki kuolewa na Karimu? Joyce akaachia tabasamu. Linapokuja swala la kupenda wengine, basi kujipenda mwenyewe linakuwa ni swala la muhimu kabisa kwangu. Huku akisukumia kauli na tabasamu. Hilda naye akaachia tabasamu, tabasamu lilikuwa limebeba hofu na uoga kutokea ndani yake. Nisikilize sasa. Joyce akazungumza kwa anavikamatia viganja vya mikono ya Hilda na kusikiliza. Nataka nikupeleke mahali ambapo utakula, utalala vizuri na kupata kila kitu unachokihitaji, ila iwe siri yangu na yako. Akanyamaza kidogo na kumtazama Hilda usoni. Hilda naye akaongeza umakini na kuendelea kumsikiliza. Joyce akaendelea kuzungumza. Huko utaishi hadi pale utakapojifungua. Na ukijifungua utabadilishana mtoto kwa Karimu. Akanyamaza akimtazama Hilda usoni. Hilda akaonyesha kutokuelewa. Unamaanisha nini? Akahoji huku mshangao ukiwa bado umemvaa katika uso wake. Vizuri. Joyce akazungumza kwa anabinya midomo yake kutengeneza tabasamu pana. Hilda akabaki ameganda akimtazama Joyce kwa shauku ya kufahamu mpango wake ni upi. Nahitaji mtoto. Kwa hiyo mtoto wako atakuwa wa kwangu na Karimu wangu atakuwa ni wa kwako. Upo tayari? Itawezekana vipi? Itawezekana tu, baada ya kunipatia mtoto nitaenda naye mbali na kukuacha wewe na Karimu. Asema Karimu tayari anajua kwamba ni mjamzito. Haina shida. Kabla ya kupeleka huko tutaenda hospitali ambako itabidi nimpange daktari aseme kwamba ujauzito wako umetoka. Mama Karimu akisikia hivyo hatakuwa na shida na wewe. Mpango wetu utaendelea kama kawaida. Hilda akaachia tabasamu. Unaonaje huo mpango? Joyce akamhoji. Ah, nimeupenda. Huko akiachia tabasamu. Safi sana. Mpango unatakiwa uanze mara moja. Sawa, lakini ni kweli utaniachia Karimu? Niamini mimi Hilda. Karimu atakuwa wako. Atakuwa wako pale utakapokuwa umetimiza ahadi yangu, kwa hiyo kazi ni kwako. Ukakinyanyua na kusimama baada ya kumaliza kuzungumza maneno yale. Sawa sawa. Nitafanya hivyo kwa ajili ya Karimu. Huko akiachia tabasamu lilikuwa limeacha wazi meno yake meupe. Joyce naye akaachia tabasamu. Haya, usiku mwema. Alizungumza akielekea mlango, akaufikia na kufungua. Akatoka chumbani humo na kufunga mlango. Alipofika nje tabasamu lake ghafla likapotea. Akaweka uso ulioonyesha serious fulani hivi. Akazipiga hatua kuelekea mlango wa chumba anacholala pamoja na Karimu, akazama chumbani humo ambapo alimkuta Karimu akiwa bado amelala kama alivyomwacha. Na akapanda kitandani na kujilaza chali. Alala chali huku uso wake akiutazamisha juu ya ceiling board, akajikuta akiwa anaachia tabasamu huku mkono wake akiutua katika tumbo lake na kuanza kulichezea chezea. Soon, very soon, kila kitu kinaenda kama nilivyokipanga. Nasema very soon. Alizungumza Joyce kwa sauti ya chini huku akiwa anageuza uso wake na kumtazama Karimu usoni. Akaliongeza tabasamu usoni mwake huku akiwa anautoa mkono wake katika shavu la Karimu. Karimu, hakuna ambaye atakayetutenganisha. Hakuna. Nakupenda sana. Nakupenda kuliko tunavyojipenda mwenyewe. Alizungumza huku anaendelea kumchezea chezea shavu Karimu aliyekuwa bado amelala. Akaendelea kumtazama huku tabasamu bado likiwa linaendelea kuvaa uso wake. Kule chumbani bado Hilda alikuwa katika mawazo. Ni vipi atampata Karimu kwa kubadilishana mtoto na Joyce? Inawezekana kweli hilo? Na lipi lilo nyuma ya mpango wa Joyce? Bado Hilda alikuwa akiendelea kujiuliza maswali hayo, akaendelea kujiuliza akijinyima nafasi ya hadi pale alipoamua kupotezea mara baada ya kukumbuka kwamba Karimu ni zaidi ya kupata mtoto kwake. Hakuendelea tena kuwaza kwa nini Joyce alikuwa akimhitaji mtoto wake. Alijivika furaha mara baada ya kukumbuka kwamba akitimiza mabadilishano huo na Joyce basi Karimu atakuwa ni wake mazima. Kuhusu mama yake Karimu alihofia pia, lakini alipokumbuka kwamba Karimu ndio mwenye maamuzi ya penzi lao, hofu hiyo ikapotea. Akajilaza kitandani huku akijikuta kuwa ni mwingi wa furaha. Kijijini Kitanga, saa 2 asubuhi. Binti alikuwa akivunja kuni kwa kutumia goti la mguu wake huku macho yake yakiwa yamepokea machozi yaliyotokana na kupambana na moshi wa kuni zilizoko katika jiko la mafiga mahali hapo, huku juu yake kukiwa na sufuria lilikuwa limekolea weusi. Akapokea sauti ya simu yake kutokea ndani ya nyumba ya udongo, akafanikiwa kuivunja kuni ile iliyokuwa mkononi mwake na kuiweka jikoni. Akajikoni kaendelea kufuka moshi na kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango wa nyumba hiyo huku akizivuta ndani kamasi zilizokuwa zinasababishwa na moshi. Akaingia mlango kuinama, akatokea kwenye ukumbi mdogo uliotenganishwa na vyumba vitatu. Kisha kama ingia katika moja ya mlango wa chumbani humo kilichopo upande wake wa kulia, akikiacha cha upande wa kushoto na mbele yake kilichokuwa kikitazamana na mlango mkubwa wa kuingilia ukumbini humo. Akazama ndani humo na kuichukua simu ambayo ilikuwa juu ya kitanda. Alipoitazama alikutana na namba ngeni. Akatazama kwa muda kabla ya kuamua kuipokea. Halo?
Alizungumza kwa sauti ya chini huku akiwa anasikilizia upande wa pili. Naitwa Afande Koja kutoka kituo kidogo cha polisi Alimaua. Mapigo ya moyo ya binti yakaenda kasi baada ya kusikia utambulisho kutokea kwa simu yake ambayo ilikuwa sikioni mwake. Akajikuta kana tetemeka. Sauti kaendelea kuzungumza. Bila shaka ni Lisa, si ndio? Ndio. Safi sana. Kuna taarifa hapa naomba nikupe na uifanyie kazi ndani ya saa 24, vinginevyo unaweza kujikuta unaingia pabaya zaidi bila mwenye kupenda. Taarifa ipi hiyo? Huku akitetemeka. Unaitwa ufike kituoni Alimaua muda wowote kuanzia sasa kabla ya kufika kesho. Nimefanyaje afande? Utakuja kufahamu huku. Jitahidi tu ufuatishe kile ambacho nilichokuambia. Tena itakuwa vizuri zaidi kama utakuja kabla ya saa 10 jioni ya leo. Sawa. Simu ikakatika. Lisa akaiondoa simu sikioni mwake na kubaki kwenye mshangao. Amepataje namba yangu? Amepataje namba yangu? Ameipataje wakati nimeitengeneza wakati nikiwa nakuja huku? Au bado natumia laini ya zamani? Hapana, ni mpya na hakuna yote niliyempatia zaidi ya shangazi. Ina maana amemfuata shangazi? Oh Mungu wangu, mbona hivi jamani? Alizungumza akijiuliza maswali magumu ambayo hata mwenyewe hakuwa na majibu yake. Katoa kujua kwamba kupitia usajili wa namba yake ya awali ambayo alisajili kwa alama za vidole ndio ilitumika katika kuipata namba yake hiyo mpya ambayo ameisajili kwa kutumia kitambulisho kile kile alichokitumia kusajili namba ya awali iliyokuwa ameivunja. Akiwa amechanganyikiwa na taarifa hizo, akatoka chumbani humo na kuelekea nje ambako alianza kuzipiga hatua kuelekea upande wa shambani ambapo babu na bibi yake ndipo walipokuwa. Lakini hakufika mbali, akasimama. Aliganda kwa muda akifikiria jambo. Hapana, hapana. Alizungumza akitikisa kichwa chake kama mwendo wazimu kabla ya kugeuka na kurejea alipotoka. Nitawapa maswali mengi sana. Wacha tu niende nikawasikilize. Lakini naamini wamesha watakuwa wameiona ile maiti mle chumbani. Lakini ngoja niende tu nikajitetee. Njiani alizungumza mwenyewe kanazipiga hatua kurejea nyumbani. Akaifikia nyumba na kuzama ndani. Alipotoka baada ya muda mrefu kwa tayari kashavaa mavazi ya kimtoko, mkoba wake akiwa ameuning'iniza katika kiuko cha mkono wake, huku simu akiwa ameishikilia mkononi. Akapita jikoni na kuipua kile kilichokuwa jikoni hapo ndani ya sufuria, akaitoa sufuria lizima na kuondoka zake. Aliamua kuondoka bila kumpa taarifa yoyote yule. Kituoni Alimaua. Pole sana bwana mkubwa. Mwili wa ndugu yako utakabidhiwa leo baada ya uchunguzi kukamilika. Baada hapo mtaruhusiwa kuzika. Lakini nikwambie tu haki lazima itendeke. Wale wote waliofanya hivi lazima mkono wa dola uwafikie. Niamini mimi bro. Ilikuwa ni sauti ya Afande Majidi akizungumza na kaka wa Sele mara baada ya kuupata mwili wa Sele ukiwa tayari umeshaoza mara baada ya kufariki. Zilikuwa ni taarifa ngumu kwa ndugu huyo wa bwana Sele, lakini hakukuwa na namna nyingine zaidi ya kujipokea tu. Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo mwili upo katika hospitali gani? Upo katika hospitali ya Mwananyamala. Usijali, utaenda kuuona. Sawa. Mara mlango wa chumba hicho ukafunguliwa. Afande Majidi alipoyatupia macho yake mlangoni hapo alikutana na kiongozi akiingia, Afande Koja, akasimama na kutoa heshima. Koja akaipokea na kuzama ndani humo, akaisogelea meza na kusimama mbele ya meza. Akampa ishara Majidi kukaa. Majidi akaketi kwenye kiti alichokuwa amekalia hapo awali. Majidi, mshaweka mambo sawa kwa ajili ya mazishi ya bwana Wankyo? Akamwachia swali hilo huku akiwa bado amesimama mbele ya meza. Ya, tumeshazungumza na ndugu, ametupa ratiba ya mazishi. Nami nimewasilisha kwa mkuu. Sawa. Hakikisha unasimamia vyema hili swala. Sawa mkuu. Na kingine, yule binti ambaye alilala na Wankyo kabla ya umauti kumfikia atafika hapa. Naomba akifika umweke katika uangalizi. Usifanye naye mahojiano yoyote yale mpaka nitakapofika, sawa? Sawa mkuu. Nitazungumza naye mimi. Sawa mkuu. Haya, mimi natoka mara moja. Ukakana geuza uso wake kuelekea kwa ndugu wa Sele aliyekuwa ameketi kwenye kiti pembeni yake. Huyu ndiye ndugu wa yule marehemu aliyefanyiwa ile namna gani na yule askari wa JW. Ndio afande. Aisee, pole sana kaka. Huku akiwa anampiga piga begani. Asante. Ni askari wasio waadilifu ndio ambao wanaliangusha ile jeshi. Lakini kutoa wasiwasi tu, huyo askari atakamatwa na atapewa adhabu stahiki. Huku akiwa anaendelea kumgusa gusa begani kumfariji. Sawa afande. Sasa Jidi, ndio kama nilivyozungumza. Alizungumza huku akiwa anatoa mkono wake begani mwa ndugu wa Sele na kugeuza mwili wake upande wa mlangoni tayari kwa ajili ya kuondoka. Sawa afande, hamna shida. Koja akaondoka. Basi mimi nadhani ungeenda nyumbani kwa ajili ya taratibu zingine, tutawasiliana naye. Majidi alizungumza akiwa anamtizama ndugu wa Sele. Sawa afande. Huku akiwa anajiinua na kusimama. Wakaagana na kisha kaka wa Sele akawa amekiacha chumba hicho na kuondoka zake. Wakina mama wawili, Mama Karimu na Mama Tusime, walikuwa wameketi katika eneo la mazishi kulipokuwa kukiendelea kwa mazishi ya familia ya Martin ambayo ilikuwa imeuawa kutokana na mauaji ya kutisha yaliyokuwa yametokana na kisasi cha Bwana Konyo. Wakati ibada ikiendelea, wao walikuwa wakiendeleza mazungumzo yao kwa sauti ya chini. Sijamuona Martin, hayupo eh? Mama Tusime alizungumza huku macho yake akiwa anatafuta tafuta katika eneo la ndugu karibu na mahali Kwenye kaburi. Nadhani watakuwa wamemnyima ruhusa, hawa watu wanapata tabu sana huko alipo. Hebu fikiria, ameua mpaka leo hii yupo huko huko, hata furaha ya ndoa yake yenyewe hajaiona. Hii kazi ni ya utumwa sana. Mama Tusime alimgeuzia uso kumtizama. Inasikitisha kwa kweli. Unajua kuna muda nawaza hata hii sababu ya Shela kutoweka ni sababu ya hili swala. Hebu fikiria binti bado kijana damu changa vile. Anawezaje kuishi mwenyewe bila kukutana na mumeo kwa muda wote huo? Kwa hiyo nawaza huenda amempata mwanaume ameamua mtoroshe. Mama Karimu naye aligeuza uso wake kutokea mbele alipokuwa akitazama hapo awali na kugandisha kama Tusime. Inawezekana kweli hilo? Ah, vijana wetu hawa bwana Makarimu hawashindwi. Hawashindwi kabisa. Mabinti hawa sasa hivi tofauti kabisa tulivyokuwa sisi. Tofauti kabisa. Hawa na ujanja mwingine mambo ya kuigaiga huko kwenye tamaduni za wenzetu huko. Kwa hiyo Makarimu wala tusiwalie amini kabisa. Wanaweza na wanaweza tena. Hata unanifungua kichwa. Inawezekana Shela kuna mali yupo. Lakini kwa nini sasa asipige hata simu? Hawezi kwa sababu anaona utamlaumu. Sasa huyo mwanaume atakuwa ni nani ambaye anaweza kufanya hivyo kwa binti yangu? Sijajua, lakini tutamtumia Tusime kumjua huyo mwanaume nani. Tusime na Shela walikuwa ni marafiki, lazima itakuwa kuna sehemu ambapo wanafichana siri tu hao. Mimi nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Ifanye hivyo shoga yangu, maana sina raha kabisa yani. Usijali. Hivi na sherehe Tusime ni lini vile? Ah, we acha tu. Acha tu shoga yangu. Vipi tena? Huko akimtazama kwa umakini. Ndio imegairishwa. Huyo mwanaume anataka kumuua akapinduka uchizi. Hivi tunavyoongea chizi kabisa. Chizi? Chizi kabisa, chizi wa kuokota makopo. Mungu wangu. Kwani alikuwa anavuta bangi? Hapana, ni mtumishi mzuri tu. Tunasali naye kanisani. Ibada zote hakosi na kwenye kutoa sadaka yeye ndo kinara. Ni shida tu Makarimu. Du, poleni sana. Asante. Si Mungu ana kusudi gani katika maisha yetu shogangu? Yaani nadhani kuna sema anataka kutufikisha. Inabidi tuwe na uvumilivu tu mama Tusime. Amina. Wakatulia kimya wakiendelea kufuatilia ibada ya mazishi ambayo ilikuwa ikiendelea. Ilikuwa ni huzuni kubwa mno kwa Martin baada ya kushindwa kushiriki mazishi ya ndugu zake wakiwemo wazazi wake. Lakini hakuwa na namna, ilibidi tu akubaliane na matokeo. Japo wanajeshi wenzake kadhaa walitokea katika mazishi hayo kumwakilisha, lakini bado swala la yeye kunyimwa nafasi ya kurudi nchini kushiriki mazishi hayo lilimfanya aumie vibaya mno. Akabaki anajiapiza kwamba atakaporejea basi uchungu wake ataumalizia kwa Konyo ambaye ndiye msababishaji wa hayo yote. Twende upande wa Nancy akiwa yupo ndani ya chumba cha mapokezi akiweka hesabu zake sawa, alizipokea sauti za viatu vilivyokuwa vinagongana sakafuni kuingia ndani ya nyumba hiyo ya biashara alimaarufu kama gesti. Alinyoa uso wake na kutazamisha dirishani, akatulia akisikilizia atakayeingia. Lakini kabla hajamuona mtu huyo akawa amesikia akizungumza kupitia simu. Hapo ndipo akatambua kwamba ni bosi wake. Akanyoa kitandani, hapo ndipo alipokuwa akiendeleza mahesabu hayo na kusimama, akazipiga hatua kuelekea mlango. Akaufikia na kufungua, ni kweli akakutana na bosi wake. Alikuwa amesimama akizungumza kupitia simu aliyokuwa ameitoa sikioni mwake. Akasema pembeni yake akimtazama, bibi huyo akaendelea kuzungumza na simu yake hadi alipokuwa amemaliza. Akaiondoa sikioni mwake na kuiweka kwenye mkoba wake uliokuwa umebeba begani mwake. Nancy, hujambo? Sijambo, shikamoo mama. Marahaba. Huku akizipiga hatua kuelekea upande wa ndani wa chumba hicho cha mapokezi. Njoo, alizungumza akiendeleza hatua wakati akimpita Nancy. Nancy naye akawa ameanza kumfuata kwa nyuma. Wakaingia chumbani na kuketi kitandani. Ehe, una 500,000 hapo unipatie, nina shida nayo haraka. Akahoji bosi baada ya wote kuketi. Ndiyo, ipo. Hebu nipe. Nancy akajinuna kuelekea mara anapohifadhia pesa za nyumba hiyo. Akafika na kuifungua, akatoa pesa zote na kurejea nazo pale kitandani. Akaanza kuzihesabu. Kimya ukatawala wakati Nancy akaendelea na hesabu hizo. Baada ya muda kidogo akafanikiwa kuipata hesabu. Akanyoa macho yake na kumtazama bosi wake ambaye alikutana na macho yake pia akiwa anamtazama. Kiasi gani hicho? 1,200,000. Au mauzo siku ngapi? Wiki nzima hii. Kuja peleka benki bado? Ndio, nimekosa muda, si unajua tena nipo mwenyewe hapa, kwa hiyo nimeshindwa kujigawa. Mwenyewe? Ndio bosi. Kwa nini Moses yuko wapi? Nani Musa? Ndio. Hajakupa taarifa? Taarifa ipi hiyo? Nancy akaishia kuguna tu kisha akanyamaza. Kuna nini? Kuna nini niambia Nancy? Ukimtazama Nancy kwa umakini sana. Musa ameacha kazi tangia juzi kama sikosei. Musa ameacha kazi? Ndio. Huyu Musa ni kichaa? Amepatwa na nini? Ukakaa amebeba mshangao katika uso wake, aliganda kwa muda kadhaa akimtazama Nancy usoni kabla ya kuamua kuuhamishia uso wake kwenye mkoba wake. Akaufungua na kuchukua simu yake. Akaanza kutafuta namba za Musa na baada ya kupata kama simu hiyo ipige namba hiyo, akaisogeza sikioni mwake kusikilizia. Baada ya muda akaisha simu hiyo. Hapatikani. Alizungumza akijaribu kupiga tena namba hiyo lakini majibu yalikuwa ni yale yale tu. Akaisha simu na kurudisha mkobani mwake huku akiwa anaishia tu kusonya na kumgeukia Nancy. Nipe hiyo pesa, alizungumza kwa jazba. Yote? Ndio, kwani yako?
Nancy akampatia pesa hiyo, akaipokea na kuweka kwenye mkoba wake na kuufunga. Akanyanyua na kuanza kuzipiga hatua kuondoka chumbani humo bila hata kuzungumza yoyote yale. Nancy akanyanyuka na kumtazama kupitia dirisha la chumba hicho, akamwona akiondoka kwa mwendo usio kwa kawaida. Nancy akaziachia pumzi kwa nguvu kisha akarejea pale kitandani na kuchukua daftari lake. Akalifunua na kuanza kuweka taarifa hiyo ya kukabidhi pesa kwa bosi wake ndani ya daftari hilo. Wakati akiwa bado ameaganisha macho yake kwenye daftari hilo, akapokea sauti ikihitaji jina lake. Aliponyanyua uso wake kutazama ilipotokea sauti ile, kukutana na uso wa Joyce uliokuwa umebeba tabasamu katika dirisha la chumba hicho. Emi, akaita kwa furaha akionyesha kutokuamini kumwona Joyce mara hapo. Akanyanyuka kitandani hapo na kuelekea dirishani hapo. Emi, ulikuwa wapi siku zote hizo? Usijali kuhusu mimi. Nimerejea kwa mume wangu. Amani iliyopotea hapo awali imerejea, kwa hiyo wala hata usijali. Huku akiwa mwingi wa tabasamu. Nimekutafuta sana. Namba yako napiga naambiwa kwamba haipatikani. Kwa sababu sina simu, nikipata nitakujuza. Kwanza nitarejesha namba yangu ile ile. Kwa nini hauna simu jamani? Ae, unaishi wapi? Unajua umeniacha katika wakati mgumu sana. Umeniacha mpweke kweli yani. Mpenzi, rudi bwana, tuendelee kuishi pamoja. Hapana, sikia Nancy. Kilichonileta hapa sio hicho. Nina shida na Musa. Yuko wapi? Musa yupo, na shida naye gani? Unataka kumkubalia ombi lake? Joyce alibaki kimya akimtizama tu Nancy usoni. Eti msikilizaji, tunakumbuka Musa alivyoongea juu ya Joyce eh? Mpaka Joyce amefukuzwa kazi na akaamua kuacha kazi eti. Leo Joyce anakuja na kumuulizia Musa, anataka kukubali au? Lakini mbona tayari yupo kwa Karim au ameshammisi Musa na vituko vyake? Sijui msikilizaji, majibu ya swali hilo tulipata katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri, Siri za Familia, msimu wa pili, iliyotungwa na Hansi Masri na kusimuliwa na director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Usikose pamoja nami katika sehemu inayofuata ndani ya SMX hapo inapatikana tayari, na kama unatumia iPhone chukua kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.